My brother, vipi bwana?
Mambo niko feti.
Hebu tupatie nyingine ya huu mwaka bwana, 2026.
Ya huu mwaka 2026 ni gani?
Yani nasema yani mambo iko dusko dusko.
Ai!
Ah. Mambo ni dusko dusko.
Mambo ni disco disco.
Hii imetokea wapi?
Unajua mimi ni mfalme.
Wa misamiati.
Yeah.
Uki bali na King Kiba pia Kenya pia tuko na mfalme pia.
Steve. Alright, hata ukoje lakini?
Niko fiti long time, long time.
Bana, mara mwisho tulikuwa naye hapa, mlikuja hapa na mke wako ambapo hiyo time alikuwa na ujauzito.
Yeah, kutoka last year.
Yes, so ni kitambo. Happy New Year bwana.
Happy New Year, Happy New Year.
Na pia vile vile congratulations. Ubaba unakupelekaje? Acha niite ubaba.
That is lie.
Ama uzazi, wewe kuwa mzazi so far, ndio mtoto wako kwanza yule.
Uzazi. Ni mtoto wangu wa kwanza.
For Steve.
Yeah.
Hakuna wa kuwekelewa.
Hakuna mwingine nje nini?
Hakuna wakuka. Okay, hapo awali ilikuwa nimeokelewa.
Aha.
Lakini hiyo sasa tulikata off.
Kuja kaisha.
Ikaja sasa usa ndo kamili.
Anaitwaje huyu? Hebu kumbushe jina.
Okay, kwa mtandao nimepatia jina Dragon Junior, lakini jina lake halisi anaitwa Malik Eden Adera.
Aha. Malik Eden.
Eden.
Eden. Alright. Akoje sasa hii?
Ako poa, ako poa.
Umri gani sasa miezi?
Anaelekea miezi 5.
Miezi 5. Imekuwaje so far bro?
Si rahisi, si rahisi.
Eh?
Mbona
Si rahisi.
Oh, unasema si rahisi.
si rahisi baba?
Sio si kwa baba, lakini tunakazana.
Mnapambana. Aha.
Lakini uregret kabisa, una furaha.
Yeah.
No.
So aitwa Dragon Junior. Mmemweka paka kwenye mtandao.
Sana.
Kumaanisha saizi pia yeye ni brand tayari ile.
Ule ni star hata kuliko baba.
Oh.
Ah.
Kweli? Ni kitu ambacho mko mmepanga, management imepanga, ama kwa sababu pia ni mtoto wa Steve inabidi pia naye shine tu.
Yeah.
Aha.
Inabidi kama baba ni star, mtoto pia kuwe star.
Mimi nakufuatilia bro, nakufuatilia kwenye mtandao, hata sometimes na comment, sijui kama waga unaona, naonaga una.
Na comment naonanga.
So lately nimekuwa na haufanyi content na mamake tena.
Kuna mtu unafanyanga na yeye.
Unajua
Huyu Brown Skin mwenye alikuwa kwa birthday yako huyu. Huyu unafanya naye content sana.
Ndio nakuuliza, ujue mbele tulikuwa tumezoea mnafanya pamoja. So sasa hizi koni na yeye hamfanyi content pamoja.
Mama yuko ila tu kuna vitu kadhaa bado hatujakubaliana, lakini kwa sasa hivi tulikuwa tumekubaliana, tutashughulikia mtoto yeah, peke yake.
Aha. Story chini ya maji zinaniambia kuwa Steve mko pamoja na mama mtoto.
Ni kweli ama?
Inakaa ukweli.
Ah?
Inakaa ukweli.
Mgoja Steve nawe.
Hebu tupeleke pole pole ndugu yangu.
Oscar. Hebu msinibosa hii.
Oh.
So makubaliano yetu ilikuwa ni tushughulikie mtoto.
Ukisema kushughulikia mtoto yani mlee mtoto.
Tule mtoto.
So hamko pamoja so far.
Story nyingine tuachane nayo.
Kwani kuendaje ndugu yangu? Funguka tu kidogo kama inaweza ongelea, kama haiongeleki pia. Unajua mambo ya familia na mtoto nini, sometimes ni maamuzi ya mtu mwenyewe. So ni kitu ambacho tunaweza ongea ama tupotezee?
Ama tuachane naye.
Poteza ni story refu.
Oh, ni story refu.
Yeah.
Lakini pia basi Steve ataka story refu, unajua tulikuwa tumewakubali.
Aha.
Tulikuwa tumewapenda kwanza mimi actually.
Of course, of course Wakenya, yeah, of
Nimefeel vibaya kusikia hivyo.
Jitabi kwa tumechukulia personal.
course, sio peke yako.
Msifanye nilie hata.
Sio peke yako, mpaka Wakenya walikuwa wamemkubali.
Eh?
Wakenya pia
Yeah, of course, watu kama tumekubali bwana.
Kila mtu alikuwa amemkubali.
So hii inakaje bro Steve?
Ah, Steve we.
Ni story ambayo hiyo tutaongea
Kwani kitu gani kimefanyika?
siku ingine.
All right.
Wewe Oscar nyamaza tu hapo nyuma.
Bana, ukisikia Oscar anatajwa, Oscar ni manager wa Steve.
Unalawa aje mambo inafanyika?
So baadaye unasema saizi jamani, kwa na cheki juzi, unasema red card imebadilika, bei ya juzi si ya leo.
Mambo yamebadilika.
Na mojawapo ya vitu ambavyo uliongelea pia ulikuwa unaongelea thamani yako. Unasema yani your worth, net worth.
Yeah.
Unasema kipindi unaanza ilikuwa ngapi? Ilikuwa ni 1000 ama 100 ama ilikuwa ni ngapi? Unasema saizi unachezea tena 100,000.
100,000.
Saizi unachezea ngapi?
Sasa inaelekea 10 million.
10 million. Steve, tukiongelea hii, tunaongelea net worth yako hii inamaanisha ni vitu Aha.
Yeah. Oh yeah, tukianza na gari, vitu ambavyo zimetengenezwa kwa hiyo gari ina cost around 1 million.
Aha. Vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ile gari.
Kwa hiyo gari.
Aha.
Alafu pia ukiangalia shamba mimi nimenunua pale Ngong pale Najile. Kwa sasa hivi hakuna barabara, lakini barabara ikijengwa itakost kama 2 million. Unaona? Na vitu za nyumba peke yake ina cost pia 1 million.
Oh, hii tunaongelea furnitures, yani vitu kwa nyumba.
Furnitures. Furnitures.
Zina cost 1 million.
Yeah.
Aha. Aha. So hii inamaanisha kuwa management mpya ambayo ndo unafanya uko nayo saizi ndio imeleta mabadiliko ama inakuwaje?
Unajua, ukiangalia stori zangu hapa awali, unajua, ukiona mtu ambaye anasema ukweli na hiyo mtafika mbali, lakini kama kuna uongo katikati, mtafika mbali. Yeah.
Unajua, of course mambo na ukweli, na story nyingi zimekuja zikaongelewa. Of course, nataki turudi pale. Hiyo ni TBT management ile ya kitambo. Tuongelee saizi utendaji kazi wako ukoje, kwa sababu unasema kuna vitu vingi vimebadilika, hata mtu kukuhitaji kufanya kazi na wewe, hata kupiga picha unasema kuna bei yake.
lazima akupatie shilingi 500.
Of course, kwa mafans ni matajiri wetu. So au nilikuwa nimepunguzia, unaona. So sasa ni 500 peke yake ya kupromote msanii, unaona. Haja gani msanii, seme tu msanii atoe ngoma, alafu miaka kadhaa akuwa na inaitwangaje, depression, alafu watu waseme ati msanii amesota, unaona. So mafans wanafaa wajenge msanii.
Okay.
Maisha yamebadilika kiasi gani, bro? Kwa sababu of course sasa tunaongelea gari, umesema gari yenyewe hata vitu ambavyo vimewekwa pale ndani ni milioni 1. Kumaanisha unajua huyu si Stevo yule ambaye anakuja kitambo anahangaika nini, story ni mingi kwenye mtandao. Kwa saizi tukiongelea Stevo ambaye tuko naye saizi, maisha yamebadilika kiasi gani?
Maisha yamebadilika. Hata ukiangalia mavazi vile navaa,
Hata vile unakaa, sura ina glow.
Nimenenepa kidogo.
Hey!
Unaona? So unaangalia kwa nini sisi wa Kenya mbona tusiwe na utu ya kupromote wasanii wetu? Sisi tuna promote tu wasanii wa nje. Unaona, kwa mfano kama Diamond anakuja hapa Kenya, akiitwa show achukui chini ya 20 million. Unaona? Na hapa Kenya msanii kama mimi napatiwa hata haifiki nusu milioni.
Sema hela mingi ambayo ushailipwa. Hela mingi ambayo unakumbuka tangu umeanza mambo ya usanii. Hela mingi ushailipwa kwa mara moja, kwa mkupuo. Ilikuwa hela ngapi kwa ajili ya show?
Sasa Okay, hapo siwezi sema juu tu ni makubaliano mimi na pro na mwenye amelika.
Oh.
Hatusemi show gani, tunasema tu yani ile ambayo tunasema mimi nyingi kilimo ushailipwa ni hii.
Sema tu ni half a million.
Half a million.
Kwa mtu ashalipa half a million.
Si yote, nusu nusu.
Oh, 250 250. Na pia sasa uko kadi.
Mimi mama mwanasiasa nilichorea.
Kwa hivyo hauko kadi.
Siko.
Atuongelee siasa, kupiga kura tu kwa sababu unajua nadhani kupiga kura ni haki ya mwananchi yote yule, haijalishi yupo kwenye siasa ama hayupo, lakini kwa hiyo kuchagua kiongozi wako ni haki yako na
Kadi tu. Ama haupo kwenye siasa.
Ni haki yangu na lakini pia najachagua kiongozi wangu kama amefanya kazi nzuri.
Yes.
Huwezi niambia
Ushaishiriki uchaguzi yote?
Eh?
Ushaipiga kura before?
Sijaipiga, Lakini sasa unajua worry yangu ni tumechagua kiongozi.
Hujaipiga kabisa.
Hiyo kiongozi akishapata hiyo kiti anasahau na wananchi. Unaona? Yetu ni anakula, unaona kitambi iko mbele, lakini kazi iko chini.
So ina maana kuwa unajua Stevo ni msanii, naye pia ni kioo cha jamii.
Wewe pia ni kioo cha jamii.
Of course.
Na right now kuna kampeni inaendelea. Of course hii ni kuhamasisha wananchi waweze kuchukua kura, kwa sababu mara nyingi utapata mwananchi analalamika, oh, kiongozi fulani hafanyi kazi, hafanyi kazi, lakini shida inaanzia na wewe kwanza. Ulipiga kura, na kama ulipiga kura ulimchagua, sawa. Mara nyingi unapata labda ule ambaye ulimchagua hajashinda, lakini ulitenda wajibu wako, ulifanya wajibu wako ambao wajibu wako kama mwananchi ni kuchagua kiongozi.
Wajibu wangu. Of course.
So nadhani kama hujachukua, mimi ni wito tu ufanye pia uende uchukue.
Ni wajibu yangu, si ndio?
Yes, sir.
Sema ati mimi nimepiga kura, kiongozi fulani amepita, si ndio? Akaahidi vitu mingi yenye atafanya. So nikimpigia simu, Simu apokei, ako mteja. So huo kwako huu ni kiongozi bora?
Of course si kiongozi bora, lakini hainifanyi mimi nisipige kura. Sawa, ila nadhani itakuwa story refu. Acha tuachane naye, nadhani tuongee chini ya maji. Lakini kwa saizi kile ambacho nataka kuomba, Steve, pia wewe chukua kadi, chukua kura. Tuweze ikifika 2027, jamani, pale kwenye ballot tuweze kufanya maamuzi ambayo yatabadilisha maisha yetu ama badilisha maisha ya Kenya, ama vipi?
Yes.
Right. Tuko na kazi mpya ama?
Kazi, kuna kazi nimepanga panga zinakuja. Bado ziko jikoni. Zinakuja kuja. Lakini sasa hivi kwenye yenye natoa last inaitwa Mapito. Nikisikia na sema ni msichana fulani anaitwa Shiko.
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 Ni msanii pia?
Ni msanii ambaye anafanya gospel, lakini ni ya Wakikuyu, Kigosho.
Kigosho.
Alright. So wewe ulishirikishwa ama ulimshirikisha?
Alinishirikisha.
Alikushirikisha.
Okay. Na pia tukiangazia siasa kidogo, pale last year kuna fununu zilikuwa zimesema kwamba utasimama kiti pale Kibra. Bado you want that? Bado kuna hizo dreams? Umepanga namna gani? Bado utasimama 2027?
Siasa mimi nilichorea.
Usikii Steve hataki mambo ya siasa.
Ile ilikuwa kadi, hii nyingine ya Kibera, wewe kusimama Kibra.
Huko, okay, of course.
Kama hataki kura, nani atakupigia kura?
Tuseme ndio nasimama nichaguliwe. Lakini kuna watu watakuwa, kuna watu wengine hawatakii mema.
Alright.
So nikasema, sasa hapana, mimi wacha nitumize Wakenya.
Na kuna content creator fulani alisema wasanii, apart from kufanya muziki, kama msanii inafaa ukuwe na income fulani, ukuwe na biashara fulani, ndio ipate kukupatia mapato fulani. So for you as Stevo, uko na biashara mahali ama ni muziki tu?
Kwa sasa hivi ni muziki na content. Biashara pia zinakuja. Na hii najua itakuwa moto kwa Wakenya.
Alright.
Yeah.
Alright.